السلام عليكم.
Salaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل، لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-azim. Shukran Sheikh Usama bin Zaid, jazakallah. Hivi leo tunamkaribisha Sheikh Faisal, atatupa mawaidha kama dakika 5 hivi inshallah, kabla hajaingia Sheikh Zaid, ili na nyinyi mfaidike kidogo kutoka kwake inshallah. Jazakallah Sheikh Faisal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla sija zungumza nilojaliwa, nataka niwajulishe, pengine wengine hawanijui, na neno mimi si neno la kisawasawa, isipokuwa najijulisha kwenu kwa sababu tujuane. Wako wanaojua, wengine pengine hawanijui. Mimi kwa jina naitwa Faisal Said, maarufu Abu Fahd, ndugu yenu, mwenzenu, rafiki yenu. Na kuja kuzungumza na nyinyi hapa haimaanishi kwamba mimi ndio nishafika au ndio najua zaidi kuliko nyinyi. La, la, subhanallah. Na hakika kuna watu ambao wanajua zaidi ya mimi, wako chini hapa wananisikiza tu kwa sababu ya ile heshima niliyopawa, na nashukuru sana kwamba mmenienzi, mmekubali kwa mimi nizungumze na nyinyi. Na kwa hakika Abu Usama amenitukua chembelejo wazungu by surprise. Tumeingia msikitini kuswali Ijumaa, niambia wewe utatoa kalima, na maudhu ambayo yeye atakazungumza, nafikiri atazungumza kuhusu kibri. Sote tunajua kibri ni nini, na pengine twaijua kwa njia ambayo ni finyu. Kibri ina maana nyingi. Imekuja katika istilah hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kibri ni huwa wewe unapinga lile jambo la haki, hutaki lionekane kwa sababu ya wewe una pengine madaraka fulani au una cheo fulani au una nguvu au una pesa. Kwa sababu zile kibri zako huwa wewe hutaki ile haki ionekane. Na pengine kabla hatujaingia katika maudhui hii ambayo ni kubwa na hakika Abu Usama amejitayarisha, atatuzungumzia kwa sababu ni hatari mwanadamu kutaka kuwa na kibri, kwa Sababu kibri imekuja katika hadithi Qudsi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja kibri kama ni vazi lake, na kwa hakika sote hapa twajua ikiwa mtu amevaa nguo ukataka kumvua inakuwa haiwezekani isipokuwa kwa namna ambayo wewe utaifanya kwa ile kibri ulionayo. Haiwezekani mtu kumvua mtu nguo. Sasa ikiwa haiwezekani mtu kumvua mtu nguo wa kawaida, kefu wewe uwe utashindana na Mwenyezi Mungu utake kumpokonya lile vazi lake, kwa sababu kibri ni vazi lake yeye, amejivika nalo. Na Mwenyezi Mungu kila siku tukitoa mifano Mwenyezi Mungu huwa ni kinyume chetu sisi wanadamu. Kwa mfano, na mifano hii nafikiri ishapigwa, wengi wenu pengine mwaijua au ni hata hali ya kukumbushana tu. Mimi leo nikaja nikakwambia wewe ndugu yangu ambaye uko na mimi, nikija nikikwambia wewe fulani wewe ni gumba. Nafikiri tunajua neno gumba Kiswahili. Kama ilivyo hili ni gumba. Sisi kwa watoto zamani tukisema gumba gumba nipishe mjitenge. Gumba linkaa peke yake. Na mimi nikikwambia wewe gumba, namaanisha wewe hukuzaa, huna watoto, ni gumba wewe. Sasa wewe kama mwanadamu, Mwenyezi Mungu hakukujalia kupata watoto. Mwenyezi Mungu amejalia, wajalu man yashau dhukur wa inath wajalu man yashau aqima. Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa hikma zake amekufanya wewe uwe aqim, uwe huna kizazi, unakuwa ni gumba. Lakini kibinadamu nikikwambia wewe fulani gumba, tayari vita, hata kana kwamba kweli wewe ni gumba, lakini kwa yale maumbile ya kibinadamu mimi nikikwambia wewe gumba, tayari vita tayari. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ni gumba, amejisifu mwenyewe ni gumba peke yake, laisa kamithlihi shay, hapana kinachofanana na Mwenyezi Mungu kabisa. Sasa wewe mwanadamu mpwevu kama mimi utake kumvua Mwenyezi Mungu nguo zake itakuwaje? Hii ndio kibri kwa lugha ambayo nyepesi. Na wanadamu waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuepushe, wengi wetu tunazo tabia hizi kwa njia moja au nyingine, lakini isifahamike kwamba mtu kununua mathalan gari zuri, kuwa na nyumba nzuri, kuvaa nguo nzuri, kula chakula kizuri, hiyo ni kibri. La, kul man harrama zinata Allahi allati haram ahalla liibadi. Haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu amehalalisha kwetu sisi, lakini kwa mipaka. Mfano, mtu hajavaa nguo nzuri akwambia bwana, mimi nikivaa nitaambiwa nina kibri. Sasa utembee tuputupu au utembee na nguo ambazo hazifanani na wewe kwa sababu ya watu watasema wewe hiyo si kibri. Kibri kama tulivyosema, Abu Usama pengine atatueleza kwa upana zaidi, lakini kwa ufupi tu ni kwamba mwanadamu katika Qur'ani neno kibri limekuja kwa njia nyingi, mara nyingi. Nilipokuwa msikitini nilifungua nasoma Surat Al-Imran, nikapitia sasa hivi aya 23. Ukisoma hii utaona kidogo inayo nini kibri, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. Hawa wameletwa, wameambiwa kitabu cha Mungu chasema hivi, chataka hivi, chaeleza hivi, wakaipa nyongo kitabu cha Mwenyezi Mungu kana kusema I don't mind, I don't care, sidhani mimi hii ina rhyme na ile clarity yangu mimi nilivyo, mimi nitakwenda vile nitakavyo mimi. Sasa hii ndio kibri. Mwenyezi Mungu akwambia fanya hivyo, asema hapana, mimi naona hii sivyo, mimi nitakanyaga watu. Tukija ukizungumza kibri hapa, kuna watu mara nyingi wanatafuta nafasi tuzungumze. Kuna ndugu zetu wengine hapa Mwenyezi Mungu amewajalia wana makazi mazuri, wana pahala pazuri, na wanafanya kazi na ndugu zao ambao tuseme, tukizungumza sasa hivi sisi tuko hapa watu wa East Africa, Maanake nimeambiwa tunakuwa saa nyingine tuko watu wa Tanzania, hatuwezi kusema tuko watu wa Kenya peke yake au watu wa Mombasa. Na sote wanadamu. Hii tabia ya kwamba wewe fulani, wewe alani, wewe, hizi tabia ni tabia finyo sana. Mliona watoto waliokuwa hapa sasa hivi walipokuwa wakizungumza na mic, wakizungumza maneno wakitaja makabila. Hii ni tabia ambazo ziko hapa. Siku nyingine mimi nimeswali msikiti ule wa Abu Bilal pale Abu Sama. Yule khatibu ndani azungumza habari ya Bilal bin Rabah, nani yeye na amefikia daraja gani kuliko wale ambao ni watukufu. Nikitoka nje namkuta mwenzetu mmoja, sitaki kutaja kabila yake, auza vitabu, mimi nikawa na haja na vitabu pale nikanunua. Sasa nikija pale kwake kwa ule weusi nilionao au zambarau au brownish nilionao, aishtibu ya Sudani. Anambia mimi namna hii, kaambia wallahi يكون لي الشرف إذا كان أنا بكون سوداني، ما في مشكلة، بس أنت صليت ولا ما صليت؟ اللهم اجعلك إنك صليت، بس أنت ما سمعت الخطيب إيش يقول. الخطيب كان يتكلم عن هذه القبلية الذي أنتم أنشأتوها يعني وحطيتوا لها مي وما أدراك سماد حتى أنها طلعت سوداني، بنغالي، فلبيني. Hizi si tabia za kibinadamu. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Tumefanywa tuwe mapote ili kujuana. Ni taban. Leo nasikia kuna ukhti yetu amefariki. Ingekuwa hamuko nyinyi, pengine watu wake wangekuwa na shida kumshughulikia kupanga mazishi yake. Sasa ile litaarafu imekuja hapa kwamba fulani amefariki ni wetu, twendeni tukasaidiane naye. Lakini akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu kwa Mwenyezi Mungu ni yule mwenye takwa. Na tutazungumza mara nyingi mpaka Sayyid al-Bashar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoulizwa nini takwa, asema takwa hahuna, akiashiria moyo wake mara tatu. Takwa ya mwanadamu iko ndani yake yeye mwenyewe, haionekani kwamba ni kofia au ni kanzu ya darizi au ni bakora nyembamba au ni kanzu fupi au ndevu nyingi bila masharubu. No, hizi zote ni istilahi ambayo sisi tumefanya kujiidentify. Takwa ni wewe na Mwenyezi Mungu, sio kuvaa kanzu kipande wewe ni takwa. Ukiswali wajishika shingo kama mbele wajipiga kabari, hapana. Tusidanganyane ndugu zangu, mimi nawaambia. Na haya ndio mambo yaliyotupoteza tukawa na kiburi. Mimi nikiswali nikijishika shingo, wewe ukaswali ukafanya hivi, huwa wewe kwangu mimi wewe hujafika kile kiwango cha kuwa wewe umekubaliwa na Mwenyezi Mungu. Ikiwa ndevu zangu hazikufika mpaka hapa nazitengeneza ninavyotaka mimi, wewe waniona mimi sivyo ndivyo au si mimi sipo kabisa. Hiyo ndio kiburi. Nimepata dakika 5. Pamoja na kuwa pengine sikujitayarisha, lakini nafikiri kwa haya machache niliyozungumza, tulikuwa tunazungumza kwamba wewe uko kazini, una cheo na nduguzo wako chini yako. Ikiwa huwezi kuwasaidia kuwapeleka juu, usiwakandamize. Hiyo ni kiburi. Na tabia hii iko hapa. Mimi sikufanya kazi Saudia, lakini mashtaka na tukizungumza sisi ya dhahir, kwa sababu siku nyingine Mtume, na nafikiri umejua hadithi ankaa ikapita jeneza, watu wakasema huyu wallahi mtu mzuri ataingia peponi. Mtume akasema nini? Wajabat. Baada kidogo ikapita jeneza, huyu alikuwa hivi hivi, wakamtajia zile aibu zake, huyu sijui kama Mwenyezi Mungu atamsamehe huyu mtu wa motoni tu. Mtume akasema wajabat. Masahaba wakaja kwa Mtume, ile ya kwanza usema wajabat, huyu mwingine akasema wajabat. Asema nyinyi ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu duniani. Pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu ajua kila kitu. Mwenyezi Mungu ajua kila kitu, lakini sisi wenyewe kwa wenyewe ndio twajua na uzuri tukoje na tuko namna gani. Isiwe wewe una cheo pahala fulani kazini kutaka kufurahisha nafsi yako, pengine hata yule tajiri wako hajui kama unayofanya wewe ndivyo sivyo, wawanyanyasa wale wenzio, hutaki hata waone ile nuru. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni wewe. Washasema washairi, ana maradhi ya mimi, ana maradhi ya mimi, mwatenya augue.
Itakuwa ni ugonjwa huo. Na hii ni tabu yetu kwamba sisi mara nyingi hatuambiani ukweli, tuoneana haya, tuogopana. Kwa nini uogope shekhe? Qulil haqqa walau kana murra, ukweli utamkwe, usemwe, uelezwe, ufafanuliwe na watu wajue kwamba pengine hajui. Subhanallah, mwanadamu kullu, Mtume anasema kullu bini adam khata, kila mwanadamu yukosa. Kwa hivyo ikiwa wewe una pahala ambapo wajua uweza kumsaidia mwenzio, msaidie shekhe. Huwezi, usimkandamize, usimdhalilishe akawa hataki tena kukaa, hata nchi nzima naiona hii nchi kuwa si pahali pa mimi kukaa. Kwa nini? Kwa sababu fulani iwanikanyagia, kwa sababu fulani iwanifanyia. Na wewe unayefanywa hivyo pia usiwe wataka kubebwa. Onesha uhodari, yule bwana awe na nguvu na ghera, akenda kikombe wewe mathalan promotion ionekane kweli wafaa wewe kwa pahala pale. Watu wa Riyadh, juzi Ijumaa iliyopita nilikuwa na tulikuwa pamoja uwanjani, nimewasifu na nitawasifu tena, na wanasema Waarabu almadh fi wajhi dhimma, kumtukuza mtu usoni ni kama unamtia dhima, lakini ule ukweli lazima usemwe kwamba nyinyi Mwenyezi Mungu ajalie mwe hivi hivi, pamoja na kuwa ziko zile mambo madogo madogo huwa yatokea saa nyingine, kuna mengine huwa yanapita kiasi. Wewe ndugu yangu au mimi pamoja na wewe, tusiwe mijoka ya mdimu. Nafikiri mwajua mijoka mdimu. Nyoka kika kwenye mdimu, wewe hali ndimu nyoka, yuana ndimu nyoka. Hali ndimu, na wewe unataka kwenda kutunda zile ndimu akufanya wewe usije pale kumwogopa iko pale. Ikiwa huwezi kuwa mzuri, usiwe mbaya. Usiwavunde nguvu wenzio ambao wakimbia kufanya mambo ya kheri ambayo yatakuja wafaa kesho. Nimetaja ule msikiti ambao umeujenga. Nimekwenda mimi na wale wenzetu walioko kule. Jazakumullah khair. Lau ingekuwa watu wa Dammam watafanya hivyo, watu wa Jeddah watafanya hivyo, watu wa Khamis Mushait watafanya hivyo, watu wa Qasim, mashallah tungekuwa na mambo mengi sana ambayo ya kufurahisha kule kwetu tuliko. Tukisema leo tutatengeneza Mombasa, twende Malindi, twende vitongojini kule, kwenye vitongoji, maanake mijini misikiti imejaa. Twendeni kwenye vitongoji. Hapa pahali ambapo mmechagua nyinyi msikiti, nimekwenda mimi, nimeiona kabla hata haijafanywa, na ninazungumza na nyinyi sio kujisifu. Nimekwenda, nimetukuliwa kihivyo kiholela pia kwa amri za makamanda walioko hapa. Juzi niliwataja kama ni Dubai, akasema Dubai imeitwa Dubai, imeitwa Dubai kwa sababu ya ndugu wawili Sheikh Rashid na Sheikh Muhammad. Kihindi Dubai ndugu wawili. Sasa ile ikaitwa Dubai, na hapa wako Dubai wawili, Abu Usama na Abu Usama. Ndio walionifanya mimi nende mpaka kwenye kile kitongoji na Abu Usama mwingine ambaye yuko Mombasa na kijana mwingine aitwa Jamal. Tukakaa na wale watu wa msikiti tukazungumza nao, nikawaeleza, nawaambia leo pengine nyinyi hamujui, nimewaambia hizi pesa zatoka kwa ndugu zenu wa Kenya ambao wafanya kazi Saudia, si matajiri. Akiomba kwa tajiri ni yule Mkenya ameomba kwa tajiri, imekuja kwa njia yake yeye. Lakini pesa nyingi katika hizi ni zao wanaofanya kazi kule, wanataka kukabiliana na Mwenyezi Mungu kwa uso ambao wataukubali. Tukaweka masharti kwamba haiwezekani msikiti kwa jina yenu mpaka mtie mmoja wao. Alhasil ikawa mambo mengi, alhamdulillah. Leo msikiti nafikiri ushaanza, ushafika ulikofika, na mimi nawaambia shiddu rihalkum, na sisi tutakuwa pamoja na nyinyi kule Mombasa, tutawafuata na wale walioko kule, ule msikiti usimame. Nani ajenga huu? Jamaa waliokuwa Riyadh. Itakuwa after some times, pengine hatuko tena, itakuwa ni sadaka jaria inshallah, na ikiwa tuko Mwenyezi Mungu atatujalia tuwe tutapata zile sababu zake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu atakayemjengea Mwenyezi Mungu msikiti, pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu hana haja na msikiti, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, ana kila kitu. Ukimjengea Mwenyezi Mungu msikiti hapa duniani atakujengea nyumba peponi. Nani ambaye hataki nyumba peponi? Haiwezekani, sote twataka, na haiwezekani sote kupata bila kufanya bidii kuipata chochote. Manjadda wajada.
Mwisho nawahusia mupendane, muwe hivi hivi, muwe hivi hivi kwa mazuri, sio muwe hivi hivi katika yale mambo mabaya pia. Maana yake najua Sheikh Zaid mara nyingi hupigiwa masimu akakerwa kerwa, au nyinyi wenyewe kwa wenyewe mwakerana pia. Hajaniambia kitu yeye, lakini mimi nahisi kwa sababu mimi am part and parcel of you people. Mimi ni nyinyi tu, mimi ni nyinyi, tuko pamoja, twajuana wengi hapa, wengi sana twajuana, we brush shoulders wanavyosema wazungu, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja kwa kila kitu, twajijua, twajifahamu, twajitambua. Kwamba mara nyingi sisi hata kama chembelecho yenyewe ngoma haijapigwa tushaanza kutesa, tunataka kuvunda tu, haleta lako zuri hana. Ni wale Mungu aliowasifu alladhina yabkhalun wa yamuruna an-nasa bilbukhl. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khair Ustadh Faisal kwa yale aliyotupa inshallah. Nafikiri mshayafahamu vizuri na mzingatie inshallah, na inshallah tutampangia siku kama atakuwa bado yuko hajasafiri, tutampangia siku ambayo tutakuwa na darsa kama hii, tutamweleza mapema, lakini inshallah ili ajiandae tupe darsa pia. Jazakumullah khair.